Karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja NBC Premier League, hapa tukiwa mitaa ya Mwenge jijini Dar es Salaam kwa mara nyingine tena. Wengi ni wale wale ambao walianza kule Dodoma, isipokuwa tu Shadrack Isaka Boka anaonekana leo. Bila shaka vijana Fountain Gate, William Edgar Mpangama, lakini vile Salum Ramadhani Kihimbwa watakuwa juu kule pamoja na Eli Eldini Mkono pamoja na Dickson Ambundo. Hii ikiashiria kwamba ndo tunaanza dakika 45 za kipindi cha kwanza, uwanja wa KMC uliopo Mwenge, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Yanga wakiutumia kama uwanja wao wa nyumbani. Stephane Aziz Ki cheza kwa Mudathir Yahya Abbas. Mudathir imewekwa pembeni kule, Pacome jikunja kwa mguu wa kushoto ule, cheza vizuri sana ile, lakini kaa uzuri tena Yanga imefika, imeweka kwenye njia sasa kwake Boka. Shadrack Isaka Boka anatumbukiza ndani huku, piga kichini ile, inatangulia Yanga ikiwachukua dakika 15 tu kwa maana ya robo saa. Alipiga ya kwanza ikakataa, akasema wakati huu hapana. Amemnyanyua rais pamoja na makamu wake kule juu, wote wakisimama kwamba sawa sawa, hicho ndio ambacho walikuwa nakisubiri wana Yanga kwa muda mrefu. Na anaanza kutoa zawadi kwa upande wa wachezaji ni Pacome Peodoh Zouzoua. Voli ya chini chini, voli usawa wa nyoka ile. Angefanya nini John Noble zaidi ya kuupa kampani mpira kwa macho akausindikiza? Stephane Aziz Ki, Aziz Ki cheza golikipa, alijinyosha ile, ameikuta imekula mwamba, imekula mwamba ile, lakini goalkeeper pia alihakikisha kwanza. Stephane Aziz Ki tumbukiza ndani kule, gonga kisigino kile, lakini gonga tena, anacheza goalkeeper, nafasi tena, anakaa uzuri John Noble, anafanya save ya maana hapa. John Noble alikaa kwenye eneo sahihi kabisa. Kona ile Stephane Aziz Ki aligusa ile kisigino Mudathir, lakini ingiza ndani huku kwa Kihimbwa Salum, weka tena 1-2 ndani huku, bado nafasi ile ndani ya sita ile, anapoteza nafasi ile ya kufunga. Edgar William Mpangama kiweka kwenye njia ndani kumtafuta Prince Mpumelelo Dube, kona. Stephane Aziz Ki kumbukiza ndani, narudishwa ndani, nafasi kwa lango. Mwamuzi anasemaje? Mwamuzi ameita kati ile. Goli la pili kwa wananchi, goli la pili kwa wananchi. Thabit Maniamba kutoka Ruvuma anasema anaenda kati, jezi yako namba ngapi? Anamwambia 27. Jina sema nyumbani anaita Mudathiri Ubini Yahya Abbas alirudisha ile. Clement Mzize piga mpira ndani kule, ukarudishwa na Dube, Mudathiri naye akaurudisha. Kadi ya njano ikienda kwa Salum Kihimbwa. Mikono yake mara nyingi huwa anainyosha sana, unaona.
Young Africans 2, Fountain Gate FC 0.
Yanga wanagusa, lakini kwenda kwao bado wanagusa zaidi. Stephane Aziz Ki atawahi, amewahi. Aziz Ki weka kwenye njia kwa Clement Mzize ndani ya boksi. Mzize anaingiza ndani kule, chuma cha tatu. Yule yule aliyeanza ndo anataka amalizie kipindi cha kwanza mwenyewe, kwamba alianzisha yeye mwendo, anataka kuumaliza ndani ya dakika 45 yeye mwenyewe. Pacome Peodoh Zouzoua angefanya nini? Maana ile alikuwa na tonge akapewa mlenda, akamwona Mzize, Mzize akataka aka mimi sio mchoyo, akampa Pacome akamalizia. Dakika 45, Pacome akiweka goli lake la pili na la tatu kwa Yanga, lakini Kwenye ufungaji sasa anakuwa na magoli matano sawa sawa na Dube pamoja na Mzize.
Goli la tatu kwa Young Africans limefungwa Mchezaji jezi nambari 26 Pacome Zouzoua.
Naam. Dakika 45 zikimalizika kwenye uwanja wa KMC uliopo Mwenge jijini Dar es Salaam. Filimbi ya Thabiti Maniamba kutoka mkoani Ruvuma ikiashiria kwamba dakika 45 zimemalizika za kipindi cha kwanza,
Mpira wa mapumziko, matokeo Young Africans 3 Fountain Gate FC 0.
ikionyesha kwamba Yanga wanakwenda kupumzika na magoli yao matatu, mawili yakifungwa na Pacome Peodoh Zouzoua.
It is half time.
Ameingia Katanga Shige Jackson, mchezaji ambaye kwa muda mrefu alikuwa akicheza Coastal Union.
Mabadiliko kwa Fountain Gate, ametoka mchezaji jezi nambari 8 Mtenje Albano, ameingia mchezaji jezi nambari 28 Jackson Kataga Shija.
Jackson Katanga Shige, Kataga Shige. Pacome tumbukiza ndani huku ameiruka mtu. Imekaa kwenye njia nafasi ile kwa Dube. Babatiza mpira ule. Ramovic amini nini kimetokea pale. Pacome alitumbukiza chini chini ile, Mzize akaruka wakati anasubiri ujae kwenye mguu ile, lakini jumla sasa anayo matano na assist 4. Tumbukiza ndani huku. Piga chini chini, kaa uzuri, beki anazuia mpira ule. Amesaidia kuokoa Mudathiri ile. Aziz Ki taka kutani ile, amegomewa. Anasukumwa Khalid Aucho na kadi iko mkononi. Ni wewe. Naomba sawa, ikienda kwa Abdallah Yasin kulandana. Anaonekana mguu wake akitouch. Kaamua kupiga mwenye Aziz Ki, cheza golikipa anapangua John Noble anatoa nje. Save nyingine anaifanya hii. Save ya tatu mpaka sasa amefanya. Mbili za kipindi cha kwanza na hii. Kona. Kibwana tena. Dube ameweka kwenye njia sasa kule kwa Pacome. Pacome Zouzoua anaingia mwenyewe ndani ya boksi. Pacome! Nne. Utaratibu wa 4-4 bado unaendelea. Walianza Prison, wakaja Dodoma, sasa ni Fountain Gate. 4. Alichomoka kwa kasi kubwa Pacome Peodoh Zouzoua akaipangua ile goalkeeper, lakini iliporudi beki akaamua kuimalizia mwenyewe kwenye nyavu. Katika harakati za kutuliza Jackson Kataga Shija, mchezaji ambaye ameingia kipindi cha pili kuchukua nafasi ya Mtenje Albano, akauweka kwenye nyavu, ni own goal. Mudathir Pacome wanagusa, wataenda kwao, imeenda tena Mudathir kisigino kile kwa Prince Dube, offside, offside. Mwamuzi msaidizi nambari 2 anasema hapana, Dube alikuwa ameotea. Na ni jezi nambari ngapi? Kadi ya njano. Mzize anasema hapana, sio huyu alocheza faulu. Lakini faulu yenyewe ikoje? Ni kweli ni yeye? Hapana, sio yeye alocheza faulu. Faulu amecheza Yasini Abdallah Kulandana. Abdallah Yasini na ana kadi ya njano, kwa hiyo angepewa ingekuwa red card.
Mabadiliko kwa Young Africans,
Mchezo wao wa mwisho pia kwa mwaka huu, mzunguko wa pili wenyewe watauanza mwakani. Ametoka golikipa, mpira huo huo huo, chuma! Mpira umeenda mdogo mdogo kama utaki. Clement Francis Mzize ameona hizi 4-4 hazitoshi, sasa anataka kuanza 5-5, likiwa ni goli lake la sita kwenye msimu huu. Goli la tano kwa Yanga, goli la sita kwake yeye, akibakiza goli moja tu kuvunja rekodi ya msimu uliopita, kuifikia rekodi hiyo ambapo alifunga magoli 7.
goli la tano kwa Young Africans limefungwa na mchezaji jezi nambari 24 Clement Zouzoua.
Alijitahidi kwenda Lau Omari Makame, tackling akajikuta anafanyia ndani ya nyavu, akionekana kuwa na mwendelezo mzuri.
Fountain Gate Africans 5.
Napigwa chini chini, Shua Boy, Shua Boy cheza, golikipa anapangua mpira ule, wanaondosha kabisa kwenye eneo lao Fountain Gate. Alinyosha kidogo kwamba bado vitu vipo. Dakika 90 zikimalizika, ushindi mnono kwa Yanga, ushindi wa 5 mfululizo kwa kocha Ramovic.
Akifunga magoli 18, timu yake ikishinda magoli 18 kwa ujumla wake kwenye michezo mitano, wakati alikuta imecheza michezo 10 ikiwa na magoli 14, ili kudhihirisha kwamba Yanga sasa wamefungulia bomba.
Katika michezo mingine itakayochezwa katika uwanja huu ama viwanja vinginevyo.